Kitu ambacho kinakuja sasa hivi na movie kama tatu, sijajua nitaanza kuitoa ipi, na VIP na Ad Price pamoja na Chicken Aid. Kwa mpaka sijajua na kwamba nitaitoa movie gani. Tukikaa kama uongozi wa RJ Company tutajua tutatoa sinema gani baada ya kutoka Fans of Death ambayo inatoka mwisho wa mwezi huu.
Okay. Na ile movie ilikuwa inazungumzia pastor kama padri ambayo nalisikia iliwekwa pembeni kidogo kufanyiwa kama evaluation hivi. Imefikia wapi?
Movie yenyewe inaitwa Sister Mary.
Sister Mary, yeah.
Yes, Sister Mary haikuzuiliwa isitoke. Iliambiwa turekebishe baadhi ya maeneo. Kwa hiyo kutokana sasa hivi na masuala ambayo yapo katika nchi yetu ya Tanzania, masuala ya udini mwingi, tukasema kwanza hebu tuache ipumzike kidogo, hii tutakuja kuitoa baadaye. Sasa hivi tumeanza kuisimamisha, tumesharekebisha, lakini hatutaki tuitoe, sasa tutaitoa baadaye.
Okay.
Yeah.
Cha mwisho Ray, umekuwa ukifanya mazoezi sana na kuona umebadilika kwa kiasi kikubwa tukilinganisha na picha tulizokuwa kuona zamani. Nataka uwe kama mfano kwa watu wengine ambao wana vitambi na kadhalika. Ungependa kuwashauri nini kuhusiana na umuhimu wa mazoezi?
Cha kwanza kabisa unapofanya mazoezi maana yake unakuwa uko flexible hata katika maisha yako, katika kwa ujumla, hata unapotembea unakuwa uko flexible. Nakumbuka nilikuwa mnene sana. Yaani mwili ulikuwa unanishinda. Alafu ukishakuwa mwigizaji, ukishakuwa mtu ambaye anaonekana mara kwa mara, mimi lazima utengeze good looking yako, muonekano wako uwe mzuri. Kwa sababu ni kila sehemu ukishakuwa star, maana yake unapoingia sehemu watu wajue ni star. Sasa unaingia sehemu star una kitambi. Lakini ninachokiamini kwamba mwanzo mimi nilikuwa hivyo, lakini baada ya kujigundua nikaamua kubadilika. Kwa hiyo namwambia hata ndugu yangu JB kama ananiangalia pia, namwambia apungue. Apungue maana yake mwili sio mzuri, unaweza kupata hata kadondoka, kufa kila mtu atakufa, lakini fanya mazoezi unapokuwa unapata nafasi. Sababu mazoezi unajenga mwili, unakuwa na mwili mzuri, unavaa nguo yote unayotaka. Sasa hivi nacheza kama mwanafunzi nacheza, nikicheza kijijini nacheza, lakini zamani sasa kucheza mwanafunzi akitambi kama pipa bwana. Kwa hiyo kimsingi mazoezi ni muhimu sana hasa kwa waigizaji na hasa kwa watu ambao wanaishi katika maisha ya kawaida. Fanya mazoezi, kimbia, kwa sababu mazoezi ni muhimu sana katika mwili wa binadamu. Hicho ndicho nachotaka niwashauri watu wa nani, nashukuru sana.
Asante sana bro.